Hali gani mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Tanzania imeanza kupokea ugeni wa makampuni makubwa 7 kutoka nchi ya Uturuki kwa ajili ya uwekezaji katika viwanda vya nguo, sukari, saruji, kilimo, ujenzi, nishati ya umeme sambamba na kujenga hoteli kubwa ya nyota 5 mjini Dodoma, sambamba na kujenga duka kubwa la biashara. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro amesema wawekezaji hao ambao baadhi yao wameshawasili leo wanalenga kuangalia fursa za uwekezaji katika viwanda vikubwa na kutoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 1400.
Kwa mahusiano ambayo tumekuwa nayo na Uturuki kuanzia mwaka 1990 mpaka 2017. Sasa hatujaridhika na hizo 3500. Tunatamani ziongezeke zaidi ili vijana wa Kitanzania waweze kupata ajira zaidi kama ambavyo imeelekezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tunasema kwamba wakija hawa tutaongeza tena ajira takriban 1400. Hiyo ni minimum. Jinsi uwekezaji unavyokuwa ndivyo ajira zitakavyoongezeka.
Kwa upande wake, balozi wa Uturuki nchini Tanzania, Ali Davugo, amesema wameichagua Tanzania kwa kuwa inatekeleza sera yake ya uchumi wa viwanda kwa vitendo kwa nchi za Afrika Mashariki. Hivyo ameona maeneo mengi yanaweza kuzalisha bidhaa zao wanazolenga kuzalisha na kuahidi kuendelea kuunga mkono serikali kwa vitendo. Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wauzaji wa maua wamelalamikia gharama wanazoingia za ununuzi wa bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi pindi inapoadimika nchini, jambo ambalo huchangia kuwaingizia hasara kutokana na kuwepo kwa idadi ndogo ya wateja wenye uwezo wa kununua bidhaa hiyo kwa bei inapopanda. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema pindi bidhaa hiyo inapoadimika nchini, walazimu kufuata bidhaa hiyo nje ya nchi ili wasiwapoteze wateja wao. Hivyo wameomba wataalamu wa mimea na misitu kutoa elimu ya kisasa kwa wakulima wa maua hayo ili wazalishe kwa tija wakati wote.
Changamoto kusema kweli kubwa kabisa ni upatikanaji wa maua, kwa sababu mara nyingine huwa sisi huwa tunaagiziaga kutoka Nairobi, kutoka Arusha. Sasa utakuta mara nyingine usafirishaji huwa ndio unakuwa kidogo una matatizo. Maua yanaweza yakafika hapa kidogo yanakuwa yanaharibika haribika, mengine yanakuwa mazuri. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Kipindi ambacho cha Valentine Day ndo inachanganya sana, pamoja na Pasaka, Krismasi, ndo inachanganya sana, tofauti na kipindi cha sasa hivi hichi. Tunapata hela ya kula tu. Najua ina madhara sana kusema ukweli, ila Mungu tunamshukuru anatulinda ni hapo barabarani, maanake tunakimbizana na magari nini.
Lakini changamoto haswa kwamba ni biashara kutokana kidogo mambo kidogo yamekwenda sio mazuri, biashara tofauti na miaka nyuma ilivyokuwa. Sasa hivi kidogo ndio hivyo hivyo, lakini mambo yanakwenda sio mbaya. Hamna bei kubwa, bei za kawaida tu, kwa sababu maua si unajua exporter toka Arusha nini yalikuwa kodi. Kwa hiyo bei zetu za kawaida tu tunauza tunavyouza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watengenezaji wa samani za asili jijini Dar es Salaam wameomba serikali kuwawekea mazingira rafiki ya bidhaa zao ili kunufaika na kuuza nje ya nchi kama nchi zingine zinavyouza samani zake ndani ya Tanzania. Wakiongea na Kurasa, watengenezaji wa samani hizo wamesema changamoto kubwa wanayokutana nayo kwa sasa ni kukosa soko la moja kwa moja nje ya nchi kwa ajili ya kuuza bidhaa zao, wakati wanazalisha samani imara na zenye ubora wa hali ya juu kuliko samani zinazotoka nje ya nchi.
Ukisema uimara, uimara ni uimara zaidi, kwa sababu hata hivi vya Kichina wenyewe tunaletewa hapa kuja kututoe kamba zile za Kichina, zikishapigwa na jua tu na mvua zinakuwa zinakatika. Tunakuja tunapiga kamba zetu hizi za kitamaduni ambazo ni original, ni za miti, mizizi, majani, kila kitu.
Lakini vitu vyetu tumeboresha sana sana yani. Kwa sababu hata watu weupe wenyewe sasa hivi ndio wateja wakubwa na wanakuja kununua sana. Na Watanzania nao tunawahamasisha waje wanunue. Kusafirisha yategemea mteja mwenyewe. Wapo wanaosafirisha, anakuja kwa bwana nifungie vizuri nasafirisha kwenda Uarabuni, wapi wanapeleka.
Mimi vitu hivi nimevipenda kwa sababu ni vitu vya asili vinavyotengenezwa hapa hapa kwetu, na ningependa wateja wavipende vitu vyetu kwa sababu ni vya hapa hapa nyumbani, sio kama vile vya Kichina. Gharama zake ni nafuu kuliko hata zile za kwa wenzetu kwenye maduka yao kwa ya Shoprite.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia maoni yako kupitia barua pepe yetu kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliokuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuiangalia EATV pekee.